Yesu tu, mfalme wa wafalme. Enda, acha tumchezee kwa maana anaweza.
Kazi sasa ututangulie ndani ya mambo yote, sababu ukitangulia mbele ya kazi hii, kazi ngumu sana Bwana Yesu, sisi hatuweze kitu, lakini tunaweza yote kwa Yesu Kristo aliyetutia nguvu. Hivi tunaombea waimbaji wetu wote, watie nguvu na kuwabariki. Naombea vile vile mhubiri, mtie nguvu na kumbariki, na mambo yote yatakayofanyika hapo, Mungu ilete utukufu kwa mfalme. Waanze pamoja na sisi na kuendelea hadi mwisho wa programu yetu, katika uwezo wa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaketi. Haleluya.
Pepea, pepea tena, pepea tena. Yeah. Yes. Ni nini itanitenga na upendo wake Yesu Kristo? Tumetoka na Yesu mbali leo, nini itutenge naye? Je, ni njaa? Je, ni raha? Je, ni vitalo? Je, Gisenyi? Je, kutoka? Ni nini itakutenga na upendo wake Yesu Kristo? Umetoka na Yesu mbali leo, nini ikutenge naye? Je, ni zambi? Je, masemi? Je, ni watu? Je, vitisho? Je, masasi? Je, mipanga? Ni mwanadamu, yeye pia ni muhitaji. Nani hapa hana mahitaji? Kila mwanadamu hapa duniani ni muhitaji, awe mzungu, awe mweusi, awe mrefu, awe mfupi, hata rais ana mahitaji yake. Cha kushangaza wazungu watuletea misaada, cha kushangaza wazungu watuletea biskuti na mabashe na mafuta ya usa, lakini kwao pia nao wana mahitaji, wana mahitaji ya uchumi, ya mazingira. Batu ya Bukavu biko hapa, batu ya Bukavu tu. Bazungu nabo kwabo biko na migezi inabebaka na magari na manyumba. Kwabo kuko mabombe zile za mumamvyo. Sema tu sitaogopa mpagani, tuache hata bapagani, sitaogopa tu mtu wa mudunia. Hata atembeze Hummer ukamshusha ndani, muingie pembeni, mwambie eske na haona probleme, utakuta yake ni ya nguvu kushinda yako. Juu iko ameweza kuambia sasa, kisu unaniona hapa, mimi nakuona malali ya roho na washaniambia ndaishi tu miaka 5 kwa dunia. Mwambia bakia na Hummer. Tushaongea na mtu mmoja hivi, ni mtu mkubwa sana hapa Goma. Kila mwanadamu hapa duniani ni muhitaji, awe mzungu, awe mweusi, awe mrefu, awe mfupi, hata rais ana mahitaji yake. Usiogope wanadamu wako kwao, sisi hapa ni wapita njia. Mpita njia na shida gani na mkaaji? Sisi kwetu ni mbinguni, sisi kwetu ni wapi?
Sisi kwetu ni mbinguni.
Sisi kwetu ni wapi?
Sisi kwetu ni mbinguni.
Onesha kwenu kama ni mbinguni. Kwenu ni wapi?
Sisi kwetu ni mbinguni.
Kwetu ni wapi?
Sisi kwetu ni mbinguni.
Sie Rhema kwetu ni wapi?
Sisi kwetu ni mbinguni.
Na sie Gravi kwetu ni wapi?
Sisi kwetu ni mbinguni.
Sisi kwetu ni wapi?
Sisi kwetu ni
Madhabahu. Yes.
Vya chini tutakutisha na vya juu. Hatuogope wanadamu, twajivunia Yesu Kristo. Mie alivyosiogopake mupagani. Zidi wembamba, usiogope mupagani dada, akikuzidi kabelo muzidi kufundika na kufunga kitambala yako. Leo natia ya mumbunda, kesho natia ya pe. Usiogope mupagani, akikuzidi kusema muzidi kunyamanza. Haleluya. Halo tunasumbulia na vya bure. Bantusumbulia vya bure. Usiogope mupagani, akikuzidi kitambo muzidi kungoroma. Usiogope mupagani, akikuzidi sipero muzidi amani ya roho. Ni walenga hata ni kadubai, hata ni wasombe, hata ni wa Makondi, hata ni wa ndugu za Nzulo, hata ni wa Mai, hata ni wa Kalanga na mai ya chumvi, hata ni wa Ndagara za Bukavu, hata ni wa Njanga. Vitu vikoje timbe, hata ni kadubai kako mama, hata hauna za mingi mumufuko, hata kunyumba hakuna kitu. Mama, basi mama yangu, ujanja sio akili. Leo hapa tunaimba wote wawili wana ukimwi, muniambie nani anaua mwenzake? Nani? Nani? Mama Toto? Baba Toto? Baba papa niko lile. Lakini si warima, si watoto ya Papa Jeannot, si watoto wa hapa, hata twende Kinshasa vitu viko bien, hata tufanye uchuruzi sio, hata twende Kigali, hata tuvuke Gisenyi sio, vitu vikoje? Milele milele.
Hakuna mwanaume aliye kama Yesu, aliyeacha utukufu akaja duniani, akakubali kupigwa ili tuokolewe, akakubali kuteswa tupate kuokoka, akakubali kupigwa ili tuokolewe, akakubali kuteswa tupate kuokoka.
Alitazama kushoto, akatazama na kuume, akatazama nyuma, akatazama mbele, kakosa msaada, wote walikimbia. Aliita mbinguni, kapata msaada. Aliita mbinguni, msaada ikakuja. Yesu alinyamaza, akingoja wakati, na wakati ulifika, Yesu kaniokoa. Kilichokushangaza Yesu wangu duniani alifanya maajabu makubwa, wagonjwa walipona, viziwi kasikia, viwete katembea, wote kwa jina la Yesu. Aliwalisha watu kwa samaki mbili na mikate mitano, wote wakashangaa. Hakuna mwanaume aliye kama Yesu, hakuna mwanaume aliye kama yeye.
Leo anatenda waliokuwa chini, wanawainua waliokosa kazi, waliokuwa chini, wanawainua waliokosa kazi, wanawapa kazi. Aliye kama Yesu, hakuna mwanaume aliye kama Yesu.
Kaga wakati na namshukuru sana Mungu kwa kuwa amenitunza mpaka hivi. Sema amina. Kwa hali yetu sisi tulivyo hivi, sijui mwenzangu, lakini mimi kwa upande wangu ilikuwa alimanusura nitupwe chooni. Amen. Maana enzi zetu sisi wakati tunazaliwa ilikuwa yani walemavu hawakubaliki. Yani ilikuwa ni laana. Kwa hiyo walipotuzaa sisi ulikuwa ni mpango mkakati kwamba sasa huyu kwa sababu ni laana afukiwe chooni, mpango uishe. Lakini Mungu ana makusudi. Sema amen. Sema amen. Sema amen watu wa Goma. Alafu unajua inashangaza sana. Mtu mwingine anakaa ho, tumeona walemavu, tumewaona viwete. Viwete umetuleta hapa wewe. Umetubeba. Sasa ulemavu uko wapi? Sisi ni watumishi wa Mungu. Tuko vizuri. Sema amen. Sema amina. Kwa hilo tu tunasema Mungu atukuzwe. Sema amina. Sema amen. Sasa unakuta mtu ana miguu mizima lakini hata hayupo. Haeleweki. Mimi ningekuwa na miguu mizima ningeruka kweli kweli kwa ajili ya huyu Yesu. Sema amina. Maana amenitendea mambo makubwa. Mambo mangapi yanafanyika kwa watu sisi hatukuti. Na sisi ni nani? Sema amen. Sema amina. Bwana asipoilinda nchi, walindao wanafanya kazi bure. Sema amen. Mshike jirani yako mwambie usijidai kwamba wewe unaweza ukajilinda sana. Yaani ikiamua mambo kufanya mambo kama sio Mungu hayawezi kitu chochote. Sema amina. Sema amen. Lakini wakati mwingine kuna mbu kule kwetu, kuna mbu. Mbu ni mdogo sana lakini anaua watu. Huyo mbu hata ukimpuliza anakufa, lakini anaua watu. Sasa uzio wa umeme, hata uwe na matunguli kibao, uwe na yale manani wako na wenzetu wale wanani usekeletie mnaita, Hao, lakini nataka nikwambie mbu anaingia popote na atakung'ata, alafu baadaye unapata malaria. Amina. Twende.
Kana kwamba uzio wa umeme unaweza kuwa ni mlinzi. Oh, mwanadamu umepotea, umepoteza mwelekeo mwanadamu. Haleluya. Uzio wa umeme na matunguli kibao, hivyo vyote haviwezi kukupa amani. Uzio wa umeme na makomando, hivyo vyote haviwezi kukupa amani.
Ni bure, mganga wako hata akuchanje chale. Ni bure, Bwana Mungu asipoilinda nchi. Wale walindao wakesha bure. Sikia, hata ukikesha unalinda ndugu. Ni bure, mganga wako hata akuchanje chale. Ni bure.
Inashangaza, inashangaza, inashangaza ndugu zangu, inashangaza, inashangaza, turudi, Yesu ni mlinzi. Siku moja kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ni tajiri sana. Huyo mtu alijivunia pesa zake na kwamba hizo pesa ndizo zitakazomlinda. Alijizungushia uzio wa umeme nje ya geti, akamweka mlinzi wa Kimasai. Wakati kaingia ndani, kajifungia mlango na makufuli makubwa, akashindwa kukumbuka kwamba kuna mdudu mdogo anaitwa mbu. Mimi na Yesu ni mpaka kieleweke. Mimi na Yesu, mimi na Yesu, mimi na Yesu ni mpaka kieleweke, ni mpaka kieleweke, ni mpaka kieleweke.
Ni mpaka kieleweke. Oh, jamani, ni mpaka kieleweke. Oh, mimi ni mpaka kieleweke. Oh, jamani, ni mpaka kieleweke. Matatizo niliyo nayo mimi, oh, ufukara nilio nao mimi, ni mpaka kieleweke. Oh, ni mpaka kieleweke. Oh, mimi na Yesu Baba, oh, mimi na Yesu Baba, Twende, kanyaga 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 twende. Kama kawaida tunakanyaga. Sema amina, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngoja niwaambieni kitu. Kuna maisha ambayo unaweza ukayachagua
Yakawa ni mazuri kwako. Sema amen. Sema amina. Na moja ya maisha ambayo unaweza ukachagua yakawa ni mazuri kwako ni kumsifu Mungu. Watu wengi wenye pressure na BP wanasema hafanyagi mazoezi. Haya ndio mazoezi yenyewe. Sema amen. Sema amina. Wewe mtu umekaa tu utoki hata jasho. Wewe unafikiri wewe ndio ukapimwa huyu ina pressure wewe? Lazima upate pressure. Lakini Mungu amefanya hivi ili watu wamtukuze yeye. Amina. Amina. Sasa kuna watu wanaangalia hapo, watafikiri mnaangalia nani? Tamasha. Watu mnawaangalia. Tazameni, mtakuta walemavu wanatwaliwa, afu nyinyi mnabaki mnashangaa wako. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Anaponya dabo dabo. Dabo. Anaponya dabo dabo. Anaponya dabo dabo. Sasa sikilizeni moja wewe.
Tunapanda pamoja.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Là où les enfants de Dieu sont, il faut que Satan sente qu'ils sont là.
Kama kuna nafasi kuna watumishi wa Mungu, lazima shetani aelewe na ajue kama watumishi wa Mungu wako hapo.
Wako pale.
Wako hapo.
Wapenda na bakunda chane Yesu abamugisha.
Amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Hapa. Na sasa pamoja na hiyo tutampokea. Tuliwaambia kwamba tuko na wageni watakuja hapa mbele ili tuweze kuwaona na tuweze kuwasalimia. Tukisimama sote tuwakaribishe. Karibu akuja hapa, amekuja na mke wake. Na tusimame tuweze kuwakaribisha kwa heshima, maana ni watumishi wa Mungu na ni watu ambao tunawaheshimu kila wakati.
Haleluya. Ubarikiwe.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana.
Haya, ni mtaratibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutamruhusu na yeye sasa anaweza kurudi kwa sababu yeye nilikuwa nachunga angojee hawa wakuje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki.
Mahali ulipo
Simama, simama, simama. Simama, kila mtu kwa simame.
na simama kila mahali na uinue mikono yako juu kwa Bwana.
Cinquième verse. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Na alipokaribia Yeriko, kipofu mmoja alikaa kando ya njia akiomba zawadi. Naye aliposikia makutano wanapita, akauliza, habari zimekuwa nini?
Habari zimekuwa nini?
Haleluya.
Sema habari zimekuwa nini?
Habari zimekuwa nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Wale waliotangulia wakamhamakia anyamanze, lakini yeye akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru wamlete mbele yake. Naye alipokuja karibu, Yesu akamuuliza akisema, unataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upate kuona, imani yako imekuponyesha. Mara moja alipata kuona, akafuata akitukuza Mungu. Watu wote walipoona wakasifu Mungu. Amina.
Kwani iko nini? Geukia jirani mwambie kwani iko nini? Sema tu kwa sauti, kwani iko nini? Ujumbe ambao nataka nilete kabla sijaambia waimbaji waende wakae chini ni ujumbe mfupi tu na ni ujumbe wa kiunabii. Ujumbe huu ikiwa utaaminika, Ikiwa watu watauamini huu ujumbe wa leo, miaka 5 kuanzia sasa, historia itaandikishwa ya mabadiliko makubwa ya nchi ya Kongo. Mwambie jirani, mwambie kwani iko nini? Sasa sikiza, hayo maneno yalitoka kwa kipofu. Simama tu sky. Hayo maneno yalitoka kwa kinywa cha kipofu, lakini hayakuwa maneno ya kipofu. Alafu Biblia inasema watu wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ufungue dirisha kubwa la mbingu na urushe ujumbe umwagike hapa chini kama guruneti kubwa, na itakapochapa hapa chini kurudi juu, itarudi na matokeo. Asante kwa sababu wewe unisikia nikiomba na nikihubiri, na utatenda. Tingiza nchi hii uonekane kama Mungu, mpaka mashetani waulize kwani iko nini? Kwa jina la Yesu ninaomba, amen. Ninaomba watoto wangu na marafiki zangu na watumishi wa Mungu muende mketi. Mungu awabariki. Mnisaidie kuwashangilia kwa makofi mazuri. And I am a father of 8 children
Ninakuwa tena baba wa watoto wanne
and I have one wife.
na ninakuwa na mke mmoja.
My youngest daughter is 8 years old.
Mtoto wangu wa mwisho wa kibinti anakuwa tena na miaka 3, miaka 9.
Now, and my firstborn is a politician, she's a honorable.
Anakuwa tena wa kwanza wangu anakuwa tena mkubwa na anatumika fasi fulani,
And so I'm an old man.
na mimi niko mzee kabisa.
We have done that job of giving birth to children with my wife.
Tunatumika hii kazi ya Mungu pamoja na mke wangu pale.
And I wanted to say this.
Hallelujah. Nilitaka kusema hivi,
A city cannot be destroyed.
mkutano haiwezi kuharibiwa.
A city. Mji.
Mji haiwezi kuharibiwa.
A city will never be destroyed
Mji haiwezi ukaharibiwa
until God sends a prophet.
kama Bwana angali anatuma manabii.
Let me put it this way.
Acha niseme tena hivi,
When a city is going to be destroyed,
kama mji unaenda kuharibika,
God will first send a prophet.
Bwana anatuma kwanza manabii,
Then a prophet will stand in the middle of the city
na wanabii wanakuja katika mji na wanaongea.
and speak. A prophet, a prophet, a prophet, Nabii.
Manabii, nabii.
Then when the people living in the city will hinder the voice of a prophet,
Kama wale watu wanaketi katika mji wanasikia sauti ya nabii
and if they will keep it,
na wanakamatilia au kabisa kuishikilia,
and when they will obey it,
na wanashikilia na wanatii,
and when they will believe it,
na wanatii kabisa, wanaiamini hiyo neno.
listen,
Sikiza,
even if the city were to be destroyed,
kama hiyo mji ilikuwa itaharibika,
that city will not be destroyed.
hiyo nchi haitabomolewa. Mnasikiza?
Nitang'ang'ana na Kiswahili, tutatwanga tu hiyo lugha yote. Nitarudia kwa Kiswahili.
Amen.
Baba, wajua Kifaransa?
Ndio.
Tutatwanga kwa Kifaransa na Kiswahili.
Ndio.
Ninasema hivi, ikiwa mji unaenda kuharibiwa
Il dit ceci. Si un pays est en train d'être détruit,
ama mji utaharibika,
ou un pays sera détruit,
Mungu hawezi kuharibu mji. Kwanza atatangulia kutuma nabii kwenye ule mji.
Dieu ne va pas d'abord détruire le pays, mais il va envoyer les prophètes en avant dans ce pays.
Nabii ataenda kwenye ule mji
Les prophètes vont avancer dans ce pays
na atasimama kwenye ule mji.
et il va s'élever dans ce pays.
Na atatangaza neno kwenye ule mji,
Et il va parler au nom de l'Éternel dans ce pays.
sio neno lake, atalitangaza neno la Bwana
C'est pas sa parole. Il va parler au nom de Dieu.
na aseme, asema Bwana wa majeshi.
Et il dira, ça vient de la part de Dieu.
Nao ndio ule mji uharibiwe ama upone,
Que ce pays-là soit détruit ou que ça soit épargné,
inategemea wenye mji,
ça reste question des habitants de la ville.
inategemea wenye mji.
Ça reste question des habitants de la ville. De cette parole,
Hata ikiwa mji ingeharibiwa,
même si le pays serait détruit, le pays sera sauvé.
mji haitaharibiwa. Asante, asante kwa kupiga makofi. Mungu akubariki.
Merci pour toi qui as acclamé, que Dieu te bénisse.
Amen.
Alléluia.
Boma la mtu, boma, somebody's home, home, my house, my home.
Home. Ok. Nyumba ya mtu. La maison d'une personne.
Ikiwa familia ama boma la mtu litaharibiwa,
Si ta maison sera détruite ou la maison de ta famille sera détruite,
Mungu hataruhusu boma lako liharibiwe.
Dieu ne permettra pas que ta maison soit détruite avec les autres.
Kwanza,
D'abord,
akijua uharibifu inakuja,
si c'est que la destruction arrive,
atatangulia na kumtuma nabii.
il viendra en premier, va envoyer le prophète.
Nabii atakuja kwa ule mji wako,
Le prophète va arriver dans ton pays.
hatakuja kwa njia yenye unafahamu.
Il ne viendra pas comme tu veux.
Anaweza kuja kwa njia rahisi,
Il peut venir même indirectement.
anaweza mtumia mtu unayemjua,
Il peut venir même par une personne que tu connais.
anaweza tumia mtu yote,
Il peut venir par une personne n'importe qui.
na ataliruhusu lile neno la unabii
Il va accepter que cette prophétie dans ta maison.
kwenye boma lako. Ikiwa utalisikiza lile neno
Si tu vas écouter cette maison sous ta tente, que tu acceptes cette parole,
na ulitii lile neno na ulifuate lile neno,
que tu accomplisses cette parole,
hata kama mji wako ilikuwa iharibiwe,
même si ton pays serait détruit,
ile kalenda ya mji kuharibiwa itasimamishwa.
cette journée de la destruction serait arrêtée.
Mtu anasimama anasema hilo neno linaingia kwa mifupa,
Quelqu'un se lève et dit que ça entre dans les os.
alafu kichaa ya injili inawaka moto.
Et la folie de l'évangile se lève encore.
Kwani iko nini?
C'est quoi au juste?
Sasa Biblia imeongea kuhusu Bartolomeo. Huyu Bartolomeo alikuwa ni mwana wake Timeo, na atoke kwenye tumbo la mama yake,
La Bible qu'il vient des entrailles de sa maman.
macho ya Bartolomeo ilikuwa kipofu.
Les yeux de Bartimée étaient fermés.
Sema kipofu.
Dites aveugle,
Sema kipofu.
kipofu.
Kwa hivyo Bartolomeo aliitika kwa jina Bartolomeo mwana wa Timeo kipofu.
Bartimée, il a été appelé Bartimée, fils de Timée, aveugle. Qui est ce Bartimée?
Mtu mwingine angesema
L'autre pourrait dire non.
hapa kuna Bartolomeo mengi.
Nous avons beaucoup de Bartimée ici.
Lakini mmoja angesema Bartolomeo tunayemjua ni yule Bartolomeo mwana wake Timeo, lakini huyu Bartolomeo ni kipofu.
L'un pourrait dire, les Bartimée que nous connaissons, c'est le Bartimée, le fils de Timée. C'est Bartimée là, c'est un aveugle.
Ni kipofu.
C'est un aveugle.
Sasa alijulikana kama kipofu
Et il était connu avec l'aveuglesse.
na aliishi maisha ya kipofu, na pia Bartolomeo alikuwa kipofu.
Il vivait toujours étant aveugle. Et Bartimée était exactement aveugle.
Bwana Yesu asifiwe.
Que Dieu soit loué.
Jamani, kipofu ni mbaya,
Vraiment, là, être aveugle, c'est pas bon.
upofu ni mbaya.
Être aveugle, c'est pas bon.
Ambia jirani yako kipofu ni mbaya na upofu ni mbaya. Sasa wacha niwaambie hadithi ya kipofu.
Laisse-moi vous dire l'histoire d'un aveugle.
Kuna si shida ya Bartolomeo.
C'est pas le problème de Bartimée.
Shida ni kwamba Bartolomeo ni kipofu.
Le problème est qu'il n'a pas de yeux pour voir.
Kipofu haoni,
Un aveugle ne voit pas.
lakini kipofu anasikia.
Mais un aveugle écoute.
Tena kipofu anakula.
Mais un aveugle mange.
Tena kipofu anaoa.
Et un aveugle peut se marier.
Tena kipofu ana tamaa.
L'aveugle peut avoir des envies.
Lakini kipofu.
Mais l'aveugle,
Sasa chenye Bartolomeo alifanya, siku moja akakuwa mkubwa, ako na bibi.
ce qu'a fait Bartimée, un jour il a grandi. Il a une femme.
Rafiki yake mmoja akasema, tukusaidie ndugu yangu.
Un ami lui a dit, on peut t'aider mon ami.
Wakachukua Bartolomeo, wakaenda wakakalisha Bartolomeo kwa njia,
On l'a pris, on l'a placé sur une route.
kwa barabara.
Sur une route.
Ambia jirani yako kipofu.
Aveugle.
Kipofu.
Kipofu.
Wakakalisha Bartolomeo kwa barabara.
On l'a placé sur une route.
Na kaa chini ndugu yangu.
Yes.
Akasema, Mungu, Mungu, nitakuwa kipofu mpaka lini?
Il a dit, Seigneur, Seigneur, Jusqu'à quand je resterai aveugle?
Akasema, Mungu, Shindwa, waganga wakashindwa, marafiki zake wakashindwa, wakaacha Bartolomeo kipofu,
Les docteurs ont échoué. Les médecins ont échoué. Les amis ont échoué. Ils l'ont laissé Bartimée. Aveugle.
kipofu.
Aveugle.
Mimi ninashangaa upofu.
Moi, je suis vraiment étonné par l'aveugle.
Kama wewe ni kipofu, hata mtu anakuwekea pale noti yenye imeraruka
Si tu es aveugle, si quelqu'un t'a donné même un habit qui est déjà déchiré, tu le prends.
na unachukua tu, hata anakufanyia hivi na hauoni.
S'il te taquine, tu ne le vois pas.
Kipofu, kipofu.
Aveugle. Aveugle.
Mungu ameniambia sukuma injili hii, injili ya upofu.
Dieu m'a dit, avance avec cet évangile. L'évangile de l'aveugle.
Kama kuna misingi, kama kuna laana, kama kuna satani ambaye amekamata watu wa Kongo na mweke upofu, sukuma injili.
S'il y a des racines, s'il y a des malédictions, s'il y a des satans qui a ligoté les Congolais et il a aveuglé, avance avec l'évangile.
Injili, Biblia inasema injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu.
De l'évangile. La Bible dit, l'évangile, c'est la force de Dieu qui amène encore la libération.
Kipofu kuibia Kongo, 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 Kongo.
L'aveugle, c'est là qui te vole. Congo, Congo, Congo,
Ninaomba Mungu agonge hii nchi, arekebishe hii nchi, anyoroshe hii nchi.
Congo, je prie Dieu qu'il puisse encore entrer dans ce pays, qu'il retourne dans ce pays, qu'il dirige ce pays.
Kama kuna upofu, Mungu akamate upofu na atoe upofu.
S'il y a une aveuglesse, que Dieu le prenne et qu'il enlève, que le Congo,
Hii ni Kongo. Upofu,
l'aveuglesse, que l'aveuglesse.
upofu. Sa Biblia inasema
La Bible dit,
katika huu mstari ambao tumesoma that as Jesus approached Jericho,
Bwana anapoingia Yeriko,
a man was sitting by the roadside.
walikuwa wakikala wakiketi kwenye njia.
Aki wacha, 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 wacha kunyamaza.
Si tu veux pas, tu laisses. Laisse. Laisse.
Nasema wacha.
Laisse.
Maisha ya kuombaomba ni maisha ya upofu.
La vie de Kemane, c'est une vie de l'aveuglesse.
Mungu akaniambia siku moja, Bishop, sitaki uhubiri tu, nataka unahubiri na unafanya kazi yako kwa mikono,
Que Dieu me dit, Bishop, je ne veux pas que tu prêches seulement. Je veux que tu prêches et que tu fais l'œuvre de la main.
ili uwe na mali yako,
Pour que tu aies tes biens propres.
mali yako,
Tes biens propres. Go ahead.
mali yako.
Tes biens propres.
Upofu, upofu.
L'aveuglesse.
Sasa siku moja
Un jour,
Biblia inasema ya kwamba Yesu akaingia Jeriko.
la Bible dit, Jésus entrant en Jéricho, il y a quelqu'un là à Jéricho,
Jeriko. Huyu mtu hakai katikati ya mji, lakini leo kuna kitu nataka nifanye.
mais aujourd'hui, il y a quelque chose que je veux faire.
Kuna kitu nataka nifanye.
Aujourd'hui, je veux faire quelque chose.
Yesu kwa sababu alikuwa obedient.
Parce que Jésus était obéissant.
Yesu alikuwa obedient.
Jésus était obéissant.
Ai, kwani iko nini? Kuna mtu hapa Jeriko.
Il y a quelqu'un ici même à Jéricho.
Leo mimi ninamuomba kama kuna nchi
C'est un pays c'est à l'Afrique, c'est un pays qui a des biens, c'est le Congo.
hapa Afrika ambayo inaweza kuwa na mali hapa,
Alléluia. Glory to God. Glory to God.
kama kuna nchi ambayo inaweza kuwa mfano wa Afrika, kama nyinyi watu mnasikia kweli?
S'il y a un pays qui doit être exemplaire de l'Afrique, est-ce que vous m'écoutez vraiment?
Ninasema kama kuna nchi ambayo inaweza leta mabadiliko, kama kuna nchi ambayo Mungu anaweza tumia, kama kuna nchi ambayo inaweza leta vyakula, hiyo nchi, hiyo nchi, hiyo nchi ni Kongo.
Est-ce que vous m'écoutez? S'il y a un pays qui peut amener qui est un pays, qui est un pays que Dieu peut utiliser. S'il y a un pays que Dieu peut ce pays, ce pays, ce pays, c'est le Congo.
Hiyo nchi hiyo.
Ce pays, c'est le Congo. Hallelujah. Hallelujah.
Wewe simama tu hapo juu.
Yes.
Kumbe ugonjwa wa Bartolomeo wa watoto kuzaliwa akiwa vipofu, kumbe ilikuwa ni misingi ya mji wa Jeriko.
La maladie de Bartimée était les racines de la ville de Jéricho.
Jeriko.
De Jéricho.
Jeriko hii ndio mnakumbuka ilikuwa imezingirwa na ukuta mpaka Yoshua akafanya miujiza. Alikuwa ni nani Yoshua? Mwenye alizunguka mara saba ilikuwa ni wapi?
Jéricho.
Ilikuwa ni wapi?
Jéricho.
Sasa mnaona root cause ya Jeriko. Na Yeriko hapa ndio watu walikuwa wamefungiwa ndani Na njaa iko, hawezi kutoka nje na hawezi kutoka ndani.
C'est Jéricho qui était fermé.
Ilibidi miujiza ifanyike kupitia kwa nabii, wazunguke mara 7 ndio ukuta ifanye namna gani ianguke.
Il fallait qu'il y ait un miracle. En passant par le prophète Josué pour qu'on puisse faire tomber le mur de Jéricho.
Kumbe ugonjwa wa Bartimayo mwana wa Timeo, mbona tusikiangi wa Kongo?
Le problème nous n'écoutons pas.
Ukiona mtu anapanda juu juu juu, anateremka chini, pu, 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 anakwisha.
Si tu vois quelqu'un, il est élevé, vous pouvez le rabaisser jusqu'au bas.
Misingi, misingi.
Ce sont des racines.
Hata rais, mtu mwenye anaheshimika ulimwenguni, atapanda juu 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 juu, atateremka chini.
Même si les racines qui est respecté par tout le monde.
Sababu ni nini? Sema misingi.
Les racines.
Hata wahubiri, wahubiri gani wameinuka hapa Kongo juu?
Même les prédicateurs. Il y a beaucoup de prédicateurs ici.
Wanaenda chini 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 msituni.
Vous les ramenez par terre.
Misingi.
C'est les racines.
Hata manabii wa uongo hata hapa Goma wako.
Il y a des faux prophètes même ici.
Ianza vizuri, wakimaliza chini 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 chini, wanaanza kushika wanawake tumbo.
Vous les rabaissez, vous les rabaissez jusqu'au bas. Ce sont des racines.
Misingi. Oh, kumbe sasa ni misingi.
Ce sont des racines.
Kongo inateseka sababu gani?
Le Congo souffre à cause des racines.
Misingi. Bartimayo mwana Timeo alikuwa kipofu kwa sababu gani?
Bartimée était aveugle à cause des racines.
Misingi. Sema misingi.
C'est ma mission.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia.
Misingi.
Les racines.
Sasa sikiza, namaliza.
Écoute-moi, je veux terminer.
Nataka kurusha bomu ya mwisho alafu naenda kukaa chini.
Je vais bombarder puis je vais m'asseoir.
Kwa udongo wa Jeriko.
Sur le sol de Jéricho.
Vile alisimama kwa udongo wa Jeriko,
Comme il se tenait debout à Jéricho,
misingi ya Jeriko,
les racines de Jéricho
fanya hivi, misingi ya Jeriko ikaanza kuyeyuka.
commencent à bouger. Les racines de Jéricho commençaient à bouger.
Misingi ya Jeriko ikaanza kupasuka pasuka.
Les racines de Jéricho commençaient à déchiqueter.
Misingi ya Jeriko, hata yule satani mkubwa
Les racines de Jéricho. Mais même les grandes racines,
ambaye anasimamia vipofu,
celui qui était chef des aveugles, les satans, les mauvais,
satani mbaya wa kipofu ambaye alikuwa amesimamia yule kipofu,
l'aveugle, celui qui s'asseyait sous l'aveugle,
akasema hapa kumeharibika, hapa kumeharibika.
il a dit, mais il y a un problème ici. Il y a un problème ici.
Unajua hawa wachawi wenye wanaekanga misingi, wengine wanakaa kwa maji chini.
Vous savez, les sorciers qui mettent des racines, les autres sont en dessous de l'eau.
Yule pepo mkubwa akaenda akaambia Lucifer, pale Jeriko kumeharibika, pale Jeriko kumeharibika.
Les grands démons. Il a dit à Lucifer, là à Jéricho, nous avons un problème. Là à Jéricho, nous avons un problème.
Shetani akatuma pepo mkubwa
Le diable a envoyé un démon spécial
ambaye anasimamia kipofu, akakuja kuangalia juu hivi.
qui s'occupait de l'aveugle. Il est venu voir.
Yesu akihubiri, ile
Si Jésus prêchait, là il est moto, avec cette force, et ça frappait les démons, et ces démons-là, de l'aveuglesse, il a tombé par terre.
power ya Yesu ikachapa yule pepo. Yule pepo wa kipofu akaanguka chini, akaanguka chini.
Il est tombé par terre.
Shetani akasema, iko nini hapa?
Et le diable a dit, qu'est-ce qui se passe?
Iko nini?
Qu'est-ce qui se passe?
Naona pepo mkubwa ameanguka chini.
Je vois un démon tomber.
Wakatuma pepo mwingine akuja angalie nini iko Jeriko, nani ameingia Jeriko.
Il envoie l'autre démon qui me voit. Qu'est-ce qui se passe? Qui est venu à Jéricho?
Wakatuma pepo mmoja akakuja anaangalia nini naendelea Jeriko.
On envoie un démon. Il est venu. Qu'est-ce qui se passe à Jéricho?
Yesu akihubiri, power, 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 ikachapa ile pepo, akaanguka chini.
Jésus a prêché. Power, power, power. Ça frappait les démons. Et il est tombé par terre.
Akasema nini imetendeka Yeriko?
Et il a dit quoi? Oh Jéricho, les démons qui est ligoté, Bartimée le fils de Timée, ça pleurait.
Yale mapepo ambayo ilikuwa imefunga Bartimayo mwana Timeo ikalia pia, ikasema iko nini?
Qu'est-ce qui se passe?
Iko nini?
Qu'est-ce qui se passe?
Watu wakasema,
Les gens ont parlé. Ils ont parlé.
Bartimayo, Bartimayo, leo mtu ameingia hapa Jeriko.
Bartimée, Bartimée, aujourd'hui, quelqu'un est entré à Jéricho.
Bartimayo akasema nani?
Bartimée a dit qui?
Akasema nani?
Qui?
Huyo mtu akasema ni Yesu.
Quelqu'un a dit, c'est Jésus.
Bartimayo akasema ni nani?
Il a dit, c'est qui?
Nani ameingia?
Qui est entré?
Yesu, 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 Yesu ameingia, Yesu ameingia.
C'est Jésus. C'est Jésus. C'est Jésus. Jésus est entré. Jésus est entré.
Bartimayo akaenda akamwambia Yesu, Yesu mwana Daudi, unirehemu.
Bartimée est parti. Il a dit Jésus. Jésus m'a dit, pardonne-moi.
Yesu akamuuliza nikutendee nini?
Dieu a demandé. Il a appelé.
Malaika akachukua macho ambayo inatoshana na Bartimayo.
Il a appelé. Vu les marchés des cieux. Il a touché Bartimée.
Bartimayo akasema pa!
Power.
Bartimayo akasema ninaona, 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 ninaona.
Bartimée dit, j'ai vu. J'ai vu. J'ai vu. J'ai vu. J'ai vu.
Haleluya!
Alléluia.
Ninaona, ninaona.
J'ai vu. J'ai vu.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Lève-toi. Lève-toi sur tes pieds.
Ninaona, ninaona, ninaona.
J'ai vu. J'ai vu. J'ai vu.
Toka,
Tu vas
Songeni hapa karibu.
Nous allons prier.
Kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus.
Kwa jina la Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu.
Acclame Jésus.
Ile
Acclame Jésus.
misingi ambayo imekalia Kongo, kwa jina la Yesu.
C'est la Au nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus.
Inatolewa.
Au nom de Jésus.
Inatolewa.
Au nom de Jésus.
Inatolewa.
Au nom de Jésus.
Kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus.
Ambia Yesu kwamba tunataka tuone kama Kongo.
Dites à Jésus, nous allons le voir comme Basile.
Hallelujah.
Alléluia.
Nataka kila mtu anyamaze mahali alipo.
Mais si tu es très loin et tu n'as pas encore reçu Jésus,
Na haujaokoka leo, Yesu anaweza kukutoa kwa ile matope
aujourd'hui, Jésus peut t'enlever de cette boue et qu'il peut te remplir de son esprit et que tu sois rempli de son esprit et que tu sois encore une nouvelle femme.
na kujaza roho wake na uokoke, fanyike kiumbe cha Mungu. Kama uko pale na unataka kuokoka, inua mkono wako juu, nataka nikuombee.
Si tu es là et que tu veux recevoir Jésus, lève ta main, je vais prier pour toi. Il peut te ramener encore Il guérit.
Asante, naona mikono. Anaponya. Tumesema uinue mikono kama unataka kuokoka.
Lève tes mains, n'est pas haut, lève tes mains.
Nataka mrudie hii maombi nyuma yangu, nataka niwaombee wale ambao mmeinua mikono.
Haleluya.
Semeni, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, ninakushukuru
ninakushukuru kwa wema wako na kwa fadhili zako.
kwa wema wako, kwa fadhili zako.
Leo hii ninajua mimi ni mwenye dhambi, lakini nimesikia neno lako, ninatubu dhambi zangu.
Leo hii najua mimi ni mwenye dhambi, lakini nimesikia neno lako, ninatubu dhambi zangu, naomba unisamehe.
Naomba unisamehe, na kuanzia leo, wewe shetani wa upofu na dhambi, toka kwa maisha yangu, maana ninakaribisha Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Na tangu leo, wewe shetani wa upofu na dhambi, toka kwa maisha yangu, maana nimekaribisha Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa, kwa jina la Yesu, Amen.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa, kwa jina la Yesu. Haleluya.
Nataka niombee hawa watu ambao wameokoka. Piga makofi wanapokuja.
Acclamez quand ils avancent devant.
Ambia jirani yako, wewe umeokoka.
Dites à ton voisin, tu as reçu Jésus.
Kama hujaokoka, enda huko mbele uokoke.
Si tu n'as pas reçu Jésus, avance.
Asante.
Merci.
Inueni mikono yenu juu, nataka niwaombee.
Levez encore vos mains, je vais vous prier.
Thank you Jesus.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu, neno lako limesema mtu akikila goti litapiga na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Hawa wamekiri kwa vinywa vyao ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Tembee pamoja na wewe, uinue mashujaa kutoka kwa hawa watu, maana hii ni jamii yako. Nakemea shetani mharibifu ambaye anaandama watu wadogo kwa wakubwa kwa maisha ya hawa watoto na hawa wakubwa, aweze kushindwa na kuondoshwa. Na Bwana, ninaomba ya kwamba mkono wako wenye nguvu uwe juu ya maisha ya hawa, watembee na wewe, waishi na wewe, na waishi maisha marefu ya kufaulu na kufanikiwa. Na ni kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mtaenda hivi hivi, deacon aonane na nyinyi upande huu. Nataka nifanye jambo moja, niende nikae. Mungu amenipatia neema. Nataka tu nikusaidie.
Que les gens ici voient ces miracles.
Sisi waokofu tunafanyaga mambo yetu watu wakiona.
Nous qui avons reçu Jésus, nous le faisons en plein jour.
Hapana, enda kujificha kwa nyumba tu wawili.
On ne se cache pas dans une maison étant seulement deux.
Wakurarue kwanza kwa tumbo, wakufanye nini?
Qu'on te piétine sous les ventres.
Utoe mafaranga huko kwa siri. Mnafanyanga hiyo sana sana wamama ndio watu wanawalala. Ni kufanya ishara na miujiza.
Ce qui a fait Jésus de ce qu'il est, c'est le miracle qu'il faisait.
Naomba wachungaji wote ambao tuko hapa, tafadhali tukuje nyuma pendwa, wasianguke chini.
Pasteur, on allait faire une ceinture.
Rikosokoteterebo yala dorobosaka yandodorobosaka iketedebola masaka. Yesu, ninakujua, ninakujua Bwana kama Mungu wa miujiza. Neno lako linasema ulituma neno nalo likaweza kuponya. Asante Bwana, asante Bwana. Njoo, njoo, riko saka riko saka nao. You are the healer. Inua hiyo mkono yako juu na unyamaze. Wale ambao mko hapa mbele. Inua tu hiyo mkono. I know you are a miracle wonder working Father. Even right now in the spiritual realm, You are knocking down the devil. You are knocking down sickness. You are canceling every powers and every authority that is operating in the lives of these women and men. Yes, you are allocating them the blessings of peace and healings and power. And by the authority of the name Jesus and by the power of the Holy Spirit, I break every power of sickness, every demonic activities. I remove every arrow of the enemy in their lives. Shall bow down. Every tongue shall confess. I command every Luciferism, every power of Lucifer, every demonic activities, every wisdom of the enemy, come out. I release the fire of God to consume every sickness, every pain, every legalism, every power of the enemy. I command them to die off in the name of Jesus. Na Bwana, ninakushukuru kwa sababu hawa mahali palipokuwa pachungu umeweka hapo afya na wameponywa, kwa sababu wewe ni Mungu mponyaji. Ninawatuma waende nyumbani kwa amani, vile ulivyomtuma Bartolomeo mwana Timeo aende kwa amani. I'm releasing them from every bondage and I declare them free in Jesus' name. Amen.
Hallelujah.
Watenda mema
Utendavyo vinashangaza, nilikusikia, sasa nakuona. Yawe, watenda mema, utendavyo.
Itakuwa sawa na ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe kila siku natamani kusikia neno la Mungu, kwa sababu kila leo ina neema yake na ina baraka zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakaribisha kwaya yetu kutoka Rhema Church kwa nyimbo moja, badala yao madhabahu inayotembea toka Tanzania nao wanakomesha na nyimbo moja. Karibu kwao, karibu kwa waimbaji kutoka Rhema Church.
Amen. Tutaambatana sote kabisa tuweze kumfurahia Mungu. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Gani wewe? Wanasema utatusaidia kitu gani wewe? Wanasema nyosha mkono nashuka chini. Mimi na mkosi gani mimi? Hivi mimi na mkosi gani mimi? Tangu nizaliwe sijawahi pata mimi na mkosi gani mimi? Mimi utaniinua, lakini uko Baba, na mimi utanibariki.
Unibariki Baba, unibariki Baba, unibariki. Niko hapa, niko hapa. Sikia nikwambie, kama hautatumikia Mungu ni ingratitude mbele za Mungu, lakini ingelikuwa heri na uamue kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wako na sede $5 unapata sede na utaona vizuri na Mungu atakubariki. Kumbe watie moyo na kazi ya Mungu kusonga.
Utambariki. Na sasa uende kawabariki kila mmoja sawasawa na vile amejibu na kuitika huu mwito wa mkutano. Asante Mungu kwa sababu neema yako na upendo wako utakuwa pamoja nasi tena kesho na siku ya Mungu, siku ya kumaliza, na ndiyo siku kuu kubwa ya kushukuru ambayo tutakuwa nayo hapa ya mwisho. Tunasema asante katika jina la Yesu, amen. Mwende na amani ya Yesu.
Acha tumchezee kwa maana anaweza. Afrika yote simameni, kuja tujiunge pamoja, tutukuze jina la Bwana.